Ni Alhamisi Mei 6, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu yanayotayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Pamoja na haya, hakikisha unajifunza neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema kulihudumia neno kwa nguvu. Neno letu la msingi linapatikana kutoka kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Nalo linasema, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 tunasoma kuwa watakatifu wa kanisa la awali wakati wa mateso makuu walimwomba Bwana. Walisema, ukawajalia watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 hadi wa 30. Milango michache ya neno baada ya hapo, Petro alikwenda katika nyumba ya Kornelio, askari wa Kirumi, na Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia neno. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44. Inashangaza kweli. Neno kuwashukia limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki epipipto, likimaanisha kukumbatia kwa upendo, kuanguka kama mvua au kumwangukia mtu kwa kumkumbatia. Petro alizungumza maneno hayo yaliyojaa neema ya wokovu. Roho Mtakatifu akamkumbatia kila mmoja aliyekuwepo nyumbani kwa Kornelio, na wote wakazaliwa mara ya pili na kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Uzoefu huo unatakiwa kuwa wa kawaida kabisa kupitia kanisa la Kristo Yesu. Katika siku hizi za mwisho, Roho wa Mungu anatembea katikati mwa watoto wake kuhubiri na kufundisha neno lake kwa nguvu, miujiza, ishara na maajabu. Watu wa Mungu duniani kote wanakwenda kushangazwa na mtembeo wa Roho wa Mungu katika maisha yao katika kiwango ambacho hawajawahi kushuhudia huko nyuma. Hebu uwe na ufahamu wa hili wakati ukiendelea kuhubiri neno kila mahali, wakati ungali ukizungumza na kuhubiri maofisini, madukani, mitaani, mashuleni na masoko makubwa ya bidhaa. Roho Mtakatifu atawashukia wanaokusikiliza na watajawa na Roho. Chukua hatua ya kuzama mwenyewe ndani yake kila siku. Kabla utoke nyumbani kwako, jazwa na Roho. Iloweke na kuizamisha roho yako zaidi katika Roho Mtakatifu kwa kupitia ushirika pamoja naye. Omba na kufunga mara kwa mara. Nguvu ya Mungu ya kuokoa, kuponya, kukomboa na kubariki iko ndani ya Injili ambayo tumekabidhiwa mikononi mwetu na kuaminiwa kwayo, tuwafikishie wengine nguvu ya Roho wa Mungu, na huu ndio wakati wake. Maombi. O Bwana Mungu, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mkuu kuliko wote, na mataifa yote ni milki yako. Mbingu zinaimba na kushangilia sifa zako, na jina lako limetukuka milele yote. Wakati watoto wako wanapokwenda kuhubiri Injili kila mahali, unathibitisha maneno yako yakiambatana na ishara na kusababisha mavuno makubwa ya watu wanaokuja kwako kuingia katika ufalme. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38 hadi wa 39. Neno linasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa hajaja bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Na pia angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Neno linasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na pia angalia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33, neno linasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Na pia angalia kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 20, neno linasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.